Habari, najua wengi tunamuomba Mungu atusaidie kwenye vitu tofauti tunavyopitia, shida, magumu tunayopitia, furaha tunazopitia. Tunamshukuru Mungu. Na anajua wengi huwa tunajiuliza, Mungu kweli ananijibu dua zangu? Na inawezekana kuna namna ambayo wewe bado hujaijua. Nikimaanisha unadhani Mungu hakujibu dua zako? Hebu tutafakari kitu kimoja. Unapomwomba Mungu akupe subira, unadhani anachukua subira anakupa au anakuletea mtihani ambao unahitaji subira ili kukupima kama imani yako kwake inakujaza wewe subira? Unapomwomba Mungu akujalie kwenye kukupa mke bora, je, yani it just happens tu mke bora huyo hapa mbele ya sura yako, au anakuletea mitihani kabla hujaoa ya wanawake tofauti tofauti, na anakuonyesha na ukweli kabisa wa huyu mmoja yuko hivi, huyu mwingine yuko hivi, au mume umeomba mume bora, alafu anakuletea wenye hela na wasio na hela, wenye uvumilivu, wenye kukusikia na wenye kutimizia mahitaji yako, wenye ambao bado wanajitafuta, lakini unaona future yake inakoelekea, alafu Mungu anakuacha wewe uweze kuselect, kwa sababu you have free will, una uhuru wa nafsi yako ya kuchagua unachotaka, lakini Mungu alishajibu dua yako, ila wewe umechagua ulichochagua. It's the same way unapokuja kwenye kuomba mali, kuomba pesa, kuomba mafanikio. Mungu amekupa opportunity. Opportunity imepita mbele ya uso wako, mbele ya masikio yako, ila wewe unasema ah, hii ngumu sana, hii inahitaji kazi sana. Hakuna kitu rahisi, but Mungu amepitisha hiyo opportunity mbele yako. Umekutana na wafanyabiashara, wamekuonyesha namna wanavyofanya biashara zao, products wanatoa wapi, wanauza wapi, wanawekaje profit, lakini wewe bado umekaa tu unasubiria Mungu akupe utajiri. My dear, utasubiri sana. Ninachojaribu kukwambia ni kwamba tumia vizuri muda wako kwenye social media. Unapokutana na opportunity, hebu take time kujifunza kuhusiana na hiyo opportunity, kwa sababu hizi opportunity maybe some of them ni blessing zako wewe. Social media kuna content nyingi, kwa nini wewe umeiona hii? Mungu ametaka kukubless kupitia hii. Msijesema nawafokea, najua social media ziko kwa ajili ya kusocialize, lakini zitumie kwa malengo.